Hapa tunapochapa siasa, mimi nikisema kuna msichana ambaye anaitwa MCA, simaanishi ni msichana mwenye anatembea kuna matiti namna hii. Namaanisha kuna kiti ambacho kila mwanaume anaangalia. Na mimba yenye nasema nitatunga ni kazi yenye nitafanya na maendeleo yenye nitaleta. Within 9 months nitaangusha vitu mbili hapa Mukuru kwa Njenga, ili wakaaji wa hapo waanze kufurahia. Kitu cha kwanza, sewer line nitafufua hiyo sewer line, mvua ikinyesha maji yasiwe yanaingia nyumba za watu. Pili, security light kwa street itakuwa ili hao wakora mahali wanajificha wakuwe wakionekana wakifanya uhalifu. Tatu, pasali zangu wakati nitagawa hata iwezi ikafika saa 8, saa 6 ya mchana peupe, straight forward. Sasa mwanabunge mwenye unatoka hapa ukiniambia eti kazi yangu ni mimba, sio pipi yako nitakuja kuweka mimba. Mimba ni wodi ya Njenga ndio nitasalisha within 9 months. Sijui kama inaeleweka. Na wacha niwaambie kitu moja. Unajua watu wengine wanaona watu wenye wako na umati kwa siasa ya juu, wanaona kwamba hapo ndio kura iko. Eti William Ruto akijitokeza na umati ya watu, watu wanasema ay, angalia cloud vile kiko. Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa na cloud zaidi, hakupata. Sasa wacha niwaambie tu hivi, ni kama nyani ikiwa kwa soko, watu wataanza kuuliza we, hii ni nyani, we, pesa ngapi, pesa ngapi, pesa ngapi? Mwishowe watanunua mbuzi. Kwa hivyo mambo ya kuangalia crowd achana nayo. Angalia mtu ako na vision, ni nini atafanya 2027 tukimpigia kura kuendelea mbele. Fred Okengo Matiang'i huyu tunaimba, achaipigiwa kura, alikuwa appointed, lakini alinyorosa zile wizara alipewa mpaka kila mtu akaanza kuangalia kwa kando, anauliza we, na huyu alijitokeza kutoka wapi? Kwa hivyo huyu ndio jamaa peke yake mimi naona ataweza fanya kazi hapa Kenya. Akisema right ni hivyo, hakuna kurudi nyuma. Akisema forward ni hivyo, backward ni hivyo. Mwenye anasireki atajikuta matatani. Kwa hivyo wacha nimalizie hapo, siku ingine tutaponga, lakini naomba kura yenu tafadhali munipe. Asanteni.